الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: تحريم تصوير ذوات الأرواح، kuharamishwa kupiga picha vitu vyenye roho. Tahrimu taswiri dhawati al-arwah, kuharamishwa kupiga picha vitu vyenye roho, binadamu, wanyama, wadudu, vyote hivi ni vitu ambavyo vina roho, ni haramu kuvipiga picha. An Abi Talha radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal malaikata la tadkhulu baytan fihi kalbun wala sura, malaika hawaingii nyumba yoyote ambayo ina mbwa na ina picha. Innal malaikata la tadkhulu baytan fihi kalbun wala sura, malaika hawaingii nyumba yoyote ambayo ndani yake kuna mbwa wala nyumba yoyote ambayo ndani yake kuna picha. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. الحديث الثاني عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أشد الناس عذابا عند الله يوم القيامة المصورون. Mtume anasema watu watakaokuwa na adhabu kali kwa Allah siku ya Kiyama ni wale wenye kupiga picha. Inna ashadda an-nasi adhaban inda Allahi yawma al-qiyamah al-musawwirun, hakika watu watakaokuwa na adhabu kali kwa Allah siku ya Kiyama ni wale wenye kupiga picha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. الحديث الثالث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فليخلقوا ذرة أو ليخلقوا حبة أو ليخلقوا شعيرة. Imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema qala Allahu azza wa jalla. Hii ni hadithu al-Qudsi. Allah anasema nani dhalim sana kuliko yule anayeumba kama kuumba kwangu. Waman adlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, nani dhalim sana kuliko yule anayejaribu kuumba kama kuumba kwangu. Falyakhluqu dharra, na waumbe dharra, kitu kidogo kabisa na wakiumbe. Au liyakhluqu habba, au waumbe punje moja ya chakula kama ni mchele au maharagwe, waumbe hiyo. Au liyakhluqu sha'ira, au waumbe sha'ira. Vyote hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala anawa challenge wale wanaopiga picha. Na kupiga picha ina maana kama wao nao wanaumba kama kuumba kwa Allah, wanamfanya mtu kama alivyoumbwa na Allah, ndiyo maana mapicha haya. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qultu, yaqulu Sheikh rahimahullah, wal adillatu ala tahrimi taswiri dhawati al-arwahi illa lidharura kathira, dalili zinazoharamisha kupiga picha viumbe vyenye roho ni nyingi, isipokuwa kwa dharura. Kwa dharura hakuna shaka kwamba adharuratu tubihul mahdhurat, picha za passport, picha za license, picha za ID, hii hakuna shaka kwamba ni picha za dharura. Hatuna budi kupiga picha katika passport, license na vitu vingine vya dharura, lakini picha nyingine zote zimeharamishwa. Masala haya ni khilafia, maulamaa wametofautiana katika hukumu ya hizi picha. Wengine wanasema kwamba ni picha za kuchora, mtu akikaa akamchora mtu au akamchora simba, hizi ndio picha ambazo zimeharamishwa, sio picha hizi za photograph au za TV, hizi sizo. Wengine wanasema hivyo Wakitetea mambo haya ya mapicha, lakini hadithi za Mtume hazikubainisha wala hazikusema ni hizi, hizi hazimo, hizi zimo. Hadithi ni ama, zimeweka kwa pamoja kwamba kila anayepiga picha atakwenda kuadhibiwa sana siku ya Kiyama. Malaika haingii nyumba ambayo inajibwa wala haingii nyumba ambayo ina picha. Hadithi haikuelezea kwamba ni picha aina gani. Kwa hiyo maulama wanasema ni picha zote. Maulama hawa ambao wanafuata dalili hizi wasema ni picha aina yoyote, iwe ni ya kuandika kwa mkono, iwe ni kuandika kwa kichwa, vyovyote, picha yoyote, iwe ni photograph, iwe ni TV, iwe ni video, picha ni picha wanasema, kwa sababu Mtume hakubainisha kwamba ni picha za kuchora, ni picha za vinyago, ni picha za nini. Hadithi zimekuja ama. Kwa hiyo baadhi ya maulama wanakwenda kwamba ni haramu kupiga picha vitu vyenye roho vyovyote. Kila kitu chenye roho ni haramu kukipiga picha na kukiweka nyumbani wakadha. Ama maulama wengine ndio wanaosema kwamba hizi picha nyingine hizi zinafaa kwa sababu hazikuchorwa. Lakini unapopiga picha ya photograph, si umetumia mkono wako? Si ni kama kuchora tu. Vile vile umetumia mkono ukapiga picha, ni hiyo hiyo kama kuchora au kama kutengeneza vinyago. Kwa hiyo aula ni kujiepusha na mambo haya ya mapicha. Aula ni kujiepusha na mambo haya ya mapicha kutokana na hadithi hizi zilizo wazi wazi. Hadithi ziko wazi. Upande mwingine ni ufahamu ndio wanaotolea dalili. Hakuna nasi ya hadithi ya upande huu mwingine unaosema kwamba picha ni halali. Hakuna hadithi isipokuwa ni ijtihadi zao maulama wametoa ijtihadi zao kwamba picha hizi za photograph au za nyingine zinafaa, lakini hakuna nasi ya hadithi inayohalalisha. Hadithi zote zinaharamisha mambo haya ya mapicha. Na ukiangalia kwa nini mapicha haya yameharamishwa? Kwa nini? Sababu asli ya mapicha ndiyo ushirikina wa mwanzo wa kaumu Nuh. Kaumu Nuh, wale jamaa wa Nuh, walikuwa na watu wema. Kulikuwa na watu wema, wao ni watu wazuri, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walipofariki wale watu wema wale wa kaumu Nuh, shetani akawatia fikra mbaya na kuwashawishi wale jamaa zao na watoto wao waliokuja baada yao kwamba watengenezeni hawa watu wema waliopita, watengenezeni mapicha, masanamu myaweke tu, msiabudu picha zao na nini, muweke tu katika majalisi zenu mnapokaa, mnaweka tu hii ni picha ya mtu mwema fulani fulani fulani, tengenezeni mapicha muyaweke katika majlis, basi muyaweke tu. Wakatengeneza mapicha yale wakayaweka. Baadaye vizazi vinavyokuja baada yake walipokuja kwa mbona hawa tumeambiwa ni watu wema wa jamaa zetu na kuna mapicha hapa, mbona kwa hawa bila shaka hawa ni vitu vya kuabudiwa hivi, tuviabuduni hivi. Wakaanza kuabudu, wakaanza kuviabudu, ikaanza ushirikina hapo wa kuabudu masanamu hayo ya hao kaumu Saleh. Umeelewa? Kaumu Nuh. Kwa hiyo huu ndio mwanzo wa kuharamishwa mapicha. Na unapoweka picha ya mzazi wako sitting room pale, picha ya mzazi wako kila siku unamwangalia, afu unakwenda zako, ile ni nini ile? Bila shaka ni taadhim. Bila shaka ni taadhim, unamwadhimisha huyo mzee wako, umemweka picha yake na mfanyikazi tena ile picha ifute vizuri, ukiiangusha huna kazi. Maana yake nini hiyo? Ni kwamba taadhim, unamwadhimisha huyo mzee wako. Ushirikina unaanzia hapo. Kila ukitaka kwenda kazini, picha hiyo iaga. Sasa si ni ushirikina wako. Kwa hiyo huu ndio mwanzo wa kuharamishwa mapicha huu. Kwa hiyo Mtume sallam kwa hadithi hizi nyingi hizi anaharamisha masala haya ya mapicha ambayo ni balaa kubwa sasa hivi katika nchi zetu hizi, kila kitu kina mapicha. Wallahu almusta'an. Yaqulu almuallif rahimahullah, an-nifaqu qismani, unafiki ni sehemu mbili. Qala rahimahullah, i'lam akhi almuslim jannabani Allah wa iyyaka minan nifaq wa su'il akhlaq anna an-nifaqa yanqasimu ila qismain. Jua ndugu yangu Muislamu, Allah aniepushe mimi na wewe na unafiki na tabia mbaya. Jua kwamba unafiki unagawanyika sehemu mbili, wa huwa kama yali, kama hivi ifuatavyo. Awalan, nifaqun i'tiqadiyun, unafiki wa kiitikadi. Kuna nifaqun i'tiqadiyun wa nifaqun amaliyun, unafiki wa kiitikadi na unafiki wa vitendo. Qala fa amma an-nifaqu al-i'tiqadiyyu, ama unafiki wa kiitikadi, fahuwa an yudhhira sahibuhu al-islama wa yubtina al-kufr, ni kudhihirisha mwenye unafiki huo anadhihirisha Uislamu na anaficha ukafiri. Wa fahuwa an yudhhira sahibuhu al-islama wa yubtina al-kufra, unafiki wa kiitikadi ni mtu kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Asali, afunga, atoa sadaka, anaonekana anatoa zaka, lakini ndani ya moyo wake kumbe ni kafiri. Qala wa sahibu hadha an-naw'i muslimun fi adh-dhahir wa kafirun fi al-batin, mwenye sampuli hii ya unafiki wa kiitikadi ni Muislamu kwa dhahir, lakini ni kafiri kwa batin, kwa ndani. Na ndio wanafiki wale wa mwanzo walikuwa hivi, wanafanya mambo ya Kiislamu, wanasali, wanaonekana na masahaba, wanasali kama wao ni masahaba, kama ni Waislamu, lakini kumbe wanaficha ukafiri katika nyoyo zao. Idhan wasahibu hadha an-naw'i muslimun fi adh-dhahir wa kafirun fi al-batin, mwenye sampuli hii ni Muislamu kwa dhahir na ni kafiri kwa batin, kwa ndani. Wa idha mata alayhi fahuwa fi darkil asfali minan nar, akifa na itikadi hiyo na unafiki huo, huyo yuko katika daraja ya chini kabisa ya moto. Wa idha mata alayhi, akifa juu ya itikadi hiyo na unafiki huo wa kiitikadi, fahuwa fi darkil asfali minan nar, atakuwa katika daraja ya chini katika moto. Kama qala ta'ala, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira, wanafik wako katika daraja ya chini ya moto na hutawapatia mwenye kuwanusuru. Illa alladhina tabu, isipokuwa waliotubia, wa aslahu, wakafanya wema, wa'tasamu billahi, wakashikamana na Allah, wa akhlasu dinahum lillah, wakaitakasa dini yao kwa ajili ya Allah, faulaika ma'al mu'minin, hao watakuwa pamoja na waumini Waislamu. Wasawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhima, na Allah atawapa waumini malipo makubwa. Kwa hiyo malipo ya hao wanafiki wa kiitikadi, malipo yao ni motoni milele, tena daraja ya chini kuliko hata makafiri hawa tunaowajua wa dhahir, sababu hawa wanadanganya, hawa wanamdanganya Allah, wanadanganya Waislamu. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, hawazidanganyi kwa nafsi zao hao wanafiki wa aina hiyo. Kwa hiyo huu ni unafiki wa kiitikadi. Athani, sampuli ya pili ya unafiki, bayanu nifaqil amali, bayana ya unafiki wa vitendo. Qala wa amma an-nifaqul amali, ama unafiki wa vitendo, faminhu ma dhukira fi hadhihi al-ahadithi ath-thalatha min as-sifati as-sitti al-madhmuma. Ama unafiki wa vitendo ni katika huo uliotajwa katika hadithi hizi tatu ambazo ni katika sifa sita zinazokashifiwa na kulaumiwa. Awalan, hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayatul munafiqi thalath, alama za mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhab, akizungumza husema urongo. Wa idha wa'ada akhlafa, akiahidi ana hatimizi ahadi yake, ana khalif. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa hufanya khiana. Hizi ni sifa au ni alama za mnafiki. Alhadith akhrajahu al-Bukhari رقم 33 wa Muslim رقم 559. Kwa hiyo hizi ni alama Alama za mnafiki. Wazada Muslimun wa in salla wa sama wa zaama annahu muslim, hata akisali akifunga na akadai kwamba huyo ni Muislamu, lakini ana alama za wanafiki. Hadithi ya pili, an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Mambo manne yakipatikana kwa mtu anakuwa ni mnafiki safi. Arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisa, mambo manne yakipatikana kwa mtu anakuwa ni mnafiki safi. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq, na ambaye ana moja katika hayo anakuwa huyo ana moja katika unafiki, sifa moja katika sifa za unafiki, hata yadaaha, mpaka aiwache sifa hiyo. Idha tumina khana, akiaminiwa hufanya khiana. Wa idha haddatha kadhab, akizungumza husema urongo. Wa idha ahada ghadar, akiahidi hakamilishi hatimizi ahadi yake, hufanya khiana. Wa idha khasama fajar, akihasmiana na mtu hufanya uovu. Hizi nazo ni sifa nne, nazo mtu akiwa nazo zote hizi anakuwa ni mnafiki, tena munafiqan khalisan, kama alivyobainisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslimun. الحديث الثالث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات ولم يغزو ولم يحدث به نفسه مات على شعبة من النفاق. Atakayekufa na hajapigana jihadi, walam yuhaddith bihi nafsahu, wala hajazungumzia katika nafsi yake kuingia na kushiriki katika jihadi, mata ala shu'batin minan nifaq, huyu atakufa katika sehemu ya unafiki. Mamata walam yaghzu walam yuhaddith bihi nafsah mata ala shu'batin minan nifaq, mwenye kufa na hajapigana jihadi na hajaizungumzia nafsi yake kwa jihadi, kwamba ikitokea jihadi na mimi nitashiriki kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, hajafanya hivyo, mata ala shu'batin minan nifaq au min nifaq, mtu huyo hufa juu ya sehemu ya unafiki. Rawahu Muslim raqmu 10 ba'da 900 wa alf. قال الإمام ابن مبارك أحد رواة هذا الحديث عند هذا الحديث كما عند مسلم فنرى أن ذلك على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tunaona kwamba hayo ni katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hili la kwamba mtu atakayekufa walam yaghzu, na hajapigana jihadi na kuizungumzia nafsi yake kwamba angeshiriki katika jihadi, huyu mata ala shu'batin min nifaq. Tunaona hayo ni katika zama za mtume sallam, sababu wanafiki walikuwa hawapigani jihadi. Wanafiki wanaweza akatoka na masahaba mpaka njiani wakarudi, walikuwa hivyo, wafanya mambo mengine, wasali na masahaba, wafunga mara nyingine, wafanya mambo ya Kiislamu ya dhahiri, lakini jihadi hawashiriki wanafiki. Ndio Ibn al-Mubarak al-Hanzali asema fanara anna dhalika ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qultu wa hadha an-naw'u min an-nifaq la yukhriju sahibahu min al-islam, sampuli hii ya unafiki haimtoi mtu katika Uislamu. Sampuli hii ya unafiki hii ya kwamba mtu ana alama za unafiki, akizungumza anasema urongo, akifanya hivi ni alama za unafiki, hii haimtoi mtu katika Uislamu. Walakin tajibu taubatu minhu, lakini ni lazima atubie na urongo huo au na hiyo khiana au na jambo lolote katika sifa hizi za wanafiki. Kutokana na hadithi hizi tumefahamu pia kwamba ni haramu Muislamu kumuita mwenzake Muislamu mnafiki. Ni haramu Muislamu kumuita ndugu yake Muislamu fulani ni mnafiki na ni Muislamu, sababu unafiki ni ndani ya moyo.
Unafiki wa itikadi ni mtu moyoni mwake ni kafiri. Sasa wewe umeingia katika moyo wake au umejuaje moyo wake yule fulani kwamba ni mnafiki, fulani ni mnafiki? Mmenielewa? Kwa ni haramu mtu kumwambia mwenzake fulani ni mnafiki. Masahaba wenyewe ilikuwa hawajui wanafiki. Mtume sallam alikuwa na sahibu sirri Hudhaifa ibn al-Yaman, ndio anayemwambia kwamba fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Lakini masahaba wenyewe pia walikuwa hawajui mnafiki ni nani mnafiki. Utakuja jua wewe wamwambia Muislamu mwenzako fulani mnafiki. Kwa ni haramu, ni tusi kubwa. Ni tusi kubwa mtu kuambiwa ni mnafiki. Umeelewa? Ni tusi kubwa sana. Kama mtu anaweza amshike vizuri alimtukana tusi hilo, maki ni zaidi ya kafiri mnafiki. Umeelewa? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Kwa ni tusi kubwa, ni haramu Muislamu kumuita mwenzake mnafiki. Lakini watu wamezoea sasa hivi ndimi za watu wengi katika sisi, yule mnafiki bwana, mnafiki yule, yule mwanasiasa, mnafiki. Mnafiki umejua moyoni mwake wewe. Kwa hiyo ni hatari Muislamu asimtukane ndugu yake Muislamu kwa tusi hilo baya. Yakulu Sheikh mulakhasun nifaq, ufupi wa huu unafik, an-nifaqu qisman. Awalan i'tiqadiyun, kuna unafiki wa kiitikadi. Thaniyan amaliyun, unafiki wa kivitendo. Wa inshita faqul akbaru, huu wa kwanza ni mkubwa na huu wa pili ni asgharu, ni mdogo. Unafiki wa vitendo ni katika unafiki mdogo, yani ni katika ukafiri mdogo. Ina maana mtu akitubia anafutiwa madhambi yake hayo ya urongo au sifa yoyote katika sifa za huu unafiki wa vitendo. Wa inshita faqul awalan mukhrijun min almilla, kuna unafiki unaomtoa mtu katika Uislamu ambao ndio huo unafiki wa vitendo, ndio huo unafiki mkubwa. Athani ghairu mukhrijin min almilla, pili ni unafiki usiomtoa mtu katika Uislamu ambao ni huo unafiki wa vitendo, ni katika madhambi makubwa, akitubia anasamehewa. Wa inshita faqul awalan nifaqul kufri, thaniyan nifaqul amal. Ule wa mwanzo ule unafiki mkubwa au unafiki wa kiitikadi pia unaweza ukauita nifaqul kufri, unafiki wa ukafiri. Thaniyan nifaqul amal, unafiki wa vitendo. Haya ni majina yote haya ni sawa. Imma nifaqun i'tiqadiyun ule wa mwanzo, au nifaqun akbaru, au mukhrijun min almilla, au nifaqul kufri. Na ule wa pili nifaqun amaliyun, au nifaqun asgharu, au nifaqun ghairu mukhrijin min almilla, au nifaqul amal. قال فأما النفاق الاعتقادي وهو الأكبر وهو المخرج من الملة وهو نفاق الكفر فهو أن يظهر صاحبه الإسلام ويبطن الكفر. Unafiki wa kiitikadi ambao ndio unafiki mkubwa na ndio unaomtoa mtu katika Uislamu na ndio unafiki wa ukafiri, huo ni mtu kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Fahuwa an yudhhira sahibuhu al-islama wa yubtina al-kufr. Wa amma an-nifaqu al-amali wa huwa al-asghar wa huwa ghayru mukhrijin min al-milla fahuwa aqsamun kathira. Ama unafiki wa vitendo, na huu ni unafiki mdogo na huu haumtoi mtu katika Uislamu, huu ni vigawanyo vingi. Minha awalan idha haddatha kadhab, akizungumza usema urongo. Pili, idha wa'ada akhlafa, akiahidi anakhalif ahadi yake. Thalithan, idha tumina khana, akiaminiwa hufanya khiana. Idha ahada ghadar, akiahidi hufanya khiana, hatekelezi ahadi yake. Idha khasama fajar, akihasmiana na mtu hufanya uovu. Sita, mamata walam yaghzu walam yuhaddith bihi nafsahu mata ala shu'batin min nifaq, atakayekufa na hajapigana jihadi na kuizungumzisha nafsi yake jambo la jihadi, huwa anakufa katika sehemu ya unafiki. Hii yote ni nifaqun amaliyun, nifaqun asgharu, nifaqun ghairu mukhrijin min almilla.
Almunafiquna qisman, wanafiki nao wanagawanyika sehemu mbili. Awalan munafiqun khalisun, kuna mnafiki safi. Pili, munafiqun fihi shu'batun min nifaq, kuna mnafiki ambaye ndani yake kuna sehemu tu ya unafiki, kuna sehemu tu ya unafiki, sio yote ni mnafiki. Qala undhur anin nifaq madarij as-salikin wa ighathat al-lahfan kilahuma libn al-Qayyim wa sifat al-munafiq lil-Faryabi. Vitabu hivi vya Ibn al-Qayyim na huu al-Firyabi vimebainisha hawa sampuli hizi za wanafiki. Wallahu a'lam. Barakallahu.